Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe sana mpendwa. Ninamshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya kutujalia hichi alichotujalia siku ya leo. Tunaongelea juu ya sherehe ama sikukuu inayosherekewa dunia nzima mwezi huu wa pili, Valentine's Day. Ukweli ni kwamba ukitazama sikukuu hii vizuri, kuna namna inawatoa Wakristo ama watakatifu kwenye mfumo wa ufalme wa mbinguni, inawapeleka kwenye mfumo wa wana wa ulimwengu. Maandiko yanatuambia kwenye kile kitabu cha Warumi 12 kwamba tusifuatishe namna ya ulimwengu huu. Maana yake kuna vitu vingine vimeingia kwenye maisha, vimekuwa njia mojawapo ya kuwafanya wana wa Mungu wapite njia ya ulimwengu na kuifuatisha namna ya ulimwengu. Badala ya kudumu kwenye mapenzi ya Mungu, tunashiriki kama sikukuu, lakini wenzetu wao wanajua ni ibada. Inafurahiwa kama sikukuu dunia nzima, lakini ni ibada na ina madhabahu iliyokamata dunia nzima. Kwa unaposhiriki lile jambo, inakuwa tayari umeshiriki kwenye ile madhabahu. Mwisho wa siku kuna vitu utaanza kuviona upya kwenye maisha yako vinatokea. Uliwahi kuombewa vifungo vile vikavunjika, vikapasuka, vikasambaratika, lakini mwisho wa siku unashangaa sasa vile vifungo vimerudi upya. Mfano mzuri ni huu hapa. Watu wengi mwezi huu wa pili unapokaribia tu, pepo la uzinzi limevagaa wengi ndotoni, kwa sababu wanaalikwa kwenye sikukuu yao mwezi huu. Watu wengi wanavutwa kwenye huo mwaliko. Kwa kama umeliona, rudi, jitakase na ujitenge mapema ili adui asifurahie. Nguvu zako zirudi mapema ili adui asifurahie kwamba amepata kitu. Na usishiriki kwa chochote, maana sikukuu hii watu huwa wanashiriki kwa maandishi na kwa maneno. Watu wanashiriki kwa vitu na matendo, ni vyakula, ni vinywaji, ni mavazi. Na sikukuu hii inaenezwa sana kwa barua. Barua inasomwa namna gani? Inasomwa kwa rangi ya mavazi, inasomwa kama barua kawaida, karatasi na maandishi, lakini pia inasomwa kwa kupitia vyakula na vinywaji. Ukishaona hivyo, tambua kabisa anayetuma barua yuko wapi. Kumbuka, Mungu ndio pendo, na siku zote Biblia imetufundisha kumtafuta Mungu kila siku, kwa sababu yeye ndiyo pendo. Na amri ya Mungu inasema hivi: mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Ile amri inavyoongea vile, kwanza imeweka marufuku ya kuwa na miungu mingine. Pili, mwenye upendo siku zote ni Mungu, na kama ameagiza tumpende yeye, tusiwe na miungu mingine, yeye ndiyo Mungu pekee tumpende. Upendo unatoka kwake. Tujiulize jambo moja, kwa nini tunaabudu sikukuu hii mwezi huu tarehe hiyo? Lakini sio kuiabudu tu, tunaiabudu kwa namna hii. Anayetawala wakati ule ni mwanamke, na anayetawala wakati ule ni mwanamke aliyeleta dosari kwa mwanaume, kwamba alileta dosari kwa mwanaume na kumwangamiza yule mwanaume, akatumia damu ya yule mwanaume kuandika. Tukaona sasa kwamba wekundu umetawala kila mahali. Tunaweza kusema ni upendo huo, lakini kumbuka kwamba sio sikukuu kutoka kwa Mungu aliye hai, bali ni maangamizo kutoka kwa Ibilisi kabisa. Mfano wa kwanza, tunapaswa tu kujua kwamba mwanamke sio mtu wa kawaida. Mwanamke aliumbwa na Mungu kama chombo chenye thamani kubwa sana, na ndiyo maana tukaambiwa apataye mke apata chombo chema, tena amejipatia kibali kutoka kwa Bwana. Sasa unarudi kuona mke anaitwa kibali, anaitwa chombo chema. Huyo ni mke.
Sio mwanamke tu, huyo ni mke kabisa, mke kama mke. Sasa pale kwenye hii sikukuu ambayo tunaiabudu hii mwezi huu wa pili, unaona huwa inamuhusu mwanamke ambaye wakati mwingine ni mahusiano yalivunjika, akaleta maangamizo, alivyoua akatumia damu ya yule mwanaume aliyekuwa naye kuandika ukutani. Tena sio kuandika tu, kuandika jina lake yeye kwa kupitia damu ya mwanaume aliyemuua. Sawa. Unachojifunza ni nini hapa? Ile tu kwamba mtu anashiriki hii sikukuu, amerudi kushiriki ibada hiyo ya kipepo. Wewe tuone tabia za wanawake, na kuna nguvu ambayo shetani aliipanda ndani ya wanawake, na siku ambayo sherehe hii inavyotukuzwa duniani, hiyo nguvu ya adui inainuka tena kwa wanawake wanaoshiriki hiyo ibada. Hiyo nguvu ya adui inainuka tena, inaanza kufanya kazi upya. Yaani ni agano ambalo lilikuwa limezimishwa ama limeuliwa, lakini kila anayeshiriki anaamsha upya ile nguvu. Mfano mzuri tuone, ukisoma kile kitabu cha Zaburi ya 68:11 unaona pale kwamba Mungu anaposema neno, mwanamke yeye anaenda kutimiliza hilo neno. Maandiko yanasema ni jeshi kubwa. Zaburi ya 68 mstari wa 11 inasema hivi: Bwana analitoa neno lake, wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Kwamba Bwana analitoa neno lake, wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Kwa maana hiyo, shetani au mfumo wa kuzimu ukamtengeneza mwanamke wa kwao ambaye huyu sasa anatumika kuitangaza habari ya kuzimu. Na ndio maana unaona siku hii Valentine's Day, unaiona hii ni siku ambayo inavuruga ndoa nyingi, inavuruga wanawake wengi, inavuruga wanaume wengi, kwa sababu ipo kimaagano, ni madhabahu iliyokamata dunia. Sio sehemu ya watakatifu ile, sio sehemu ya Wakristo ile, ni sehemu ya wana wa ulimwengu. Mwanamke ambaye Mungu anamtazama ni mwanamke anayepokea neno la Mungu alafu anaenda kutangaza habari za Mungu. Mungu anawaona hawa wanawake kama jeshi. Sasa je, ikiwa wamekusanywa dunia nzima kutangaza habari za kuzimu, wanaonekana kama jeshi la wapi? Maana yake wanaonekana kama jeshi la kuzimu. Ni jambo ambalo tunapaswa tujifunze tena, ili tujue kwamba tunavukaje eneo hili. Unapomjumuisha mke wako eneo hili, maana yake umempa nafasi ya wito wa kwenda kutumika ndani ya jeshi la kuzimu, kusomba wengi kuingia kwenye ukahaba. Na roho ya ukahaba utashangaa inamsakama, na inaweza ikawasakama kwa namna gani? Kumfanya awe anatokwa na damu mara kwa mara ili uondoke, ama sivyo ili ya kwamba mwachane, na mtakapoachana tu atapona, na mwisho atakuwa kahaba. Itawaletea nini? Namna yoyote ya kufarakanishwa ndani ya nyumba, na mwisho ukahaba unachukua nafasi baina yenu wawili. Sawa. Jambo hili linakuwa na uendelevu kwa sababu watu wengi hawaelewi habari hii na wanaendelea kumtumikia Ibilisi. Naweza kutoa mfano huu, hata mimi nilikuwa silielewi. Siku moja, ilikuwa siku inakaribia, nikachukua simu yangu kutuma ujumbe tu kwa mwenzangu kwamba iwe hivyo kwa sababu ni siku ya namna hii. Mungu akaniambia nimenunua barua ya hiyo siku, lakini ni ujumbe wa mapenzi kutoka kwa mwanamke mwingine. Nimefanya kumsaidia yule mwanamke kuvusha ule ujumbe tu kuupeleka kwa mwenzangu. Yaani nachukua ujumbe kwa mama wa makahaba kumuunganisha mama wa makahaba na mwenzangu. Jifunze jambo hili.
Wakati mimi nilikuwa nachukua ni jambo la thamani, na yeye aliona ni la thamani, kwa sababu duniani lipo. Kwa maana hiyo, mwanaume usipofanya unaonekana mshamba, na mwanamke usipofanya unaonekana mshamba. Kwa maana hiyo tunafanya kwa mazoea tunayoyafanya, lakini kufanya ni message tu ya kwenye simu. Lakini Mungu akaniambia, nimepokea ujumbe wa uzinzi wa uasherati kutoka kwa mama wa makahaba, mwanamke ambaye anaishi kama mwanamke mwenye jinsia mbili, yani anaishi kama mwanamke ambaye sisi leo tunasema dume jike, yani ukimtazama kama wa kiume lakini ni mwanamke. Napokea kwake lakini ni roho ya ukahaba. Napokea kwake ujumbe, karatasi nzuri, kadi nzuri ya Valentine's Day napeleka kwa mwenzangu. Maana yake ni kwamba na yule ni kwamba ananiagiza, kwa hiyo nachukua kwake napeleka kwa mke wangu. Maana yake ni kwamba nawaunganisha wao wawili wawe kitu kimoja, sio kwamba ninafanya kujiheshimisha kama wa kiume. Maana yake nimefungua mlango kwa mwenzangu kushurutishwa vitu asivyovitaka. Kwa mwisho wa siku mimi ningepingwa, yaani mimi mwisho wa siku ningepingwa, maana yule tayari nilishamuona yupo wa design mbili, kama wa kiume kama wa kike. Kwa tayari ningepingwa. Sasa tukumbuke, unapofanya vile, maana yake kuna vitu viwili unaingiza pale, roho ya kikahaba, lakini sio hivyo tu, mfumo dume unaingia katikati ndani ya mke wako, kwa sababu umeamua kufanya vile. Na mwanamke anayofanya sivyo tu, anaingiza jini mahaba. Na unakumbuka sasa kwa nini yule ana sura mbili, jini mahaba, dume na jike. Maana yake anakuwa tayari yeye amekamilika, dume na jike, Makata na Maimuna wako pamoja. Kwa maana hiyo, unapopeleka ile barua tayari wanaenda. Ikiwa ni kwa mwanaume wataingia, ni kwa mwanamke wataingia, maana umeshapeleka ujumbe, umeshapeleka barua. Ni kwa mavazi, umenunua vazi umpelekee mke wako siku ile kwa ajili hiyo, ama chakula, ama ujumbe kama hivyo, ama kwa chochote, mziki. Maana yake ule ni ujumbe umeutuma, na ndio maana sikukuu hii inaenda sana kwa kupitia ujumbe. Kwa maana hiyo, unaona watu wanaposhiriki Valentine's Day, maana yake wanashiriki sherehe ya kipepo kabisa, mpinga Kristo yule, maana anafanywa kama Mungu dunia nzima, na sivyo tu, anafanywa kama atoaye upendo zaidi ya Mungu aliye hai. Maana pendo ni Mungu aliye hai. Upendo wa Mungu aliye hai hauabudiwi kwa siku moja, hautukuzwi kwa siku moja, isipokuwa Mungu aliye hai. Upendo unadhihirishwa siku zote, kila siku. Mungu anataka upendo ujithibitishe kwa watu wake. Tena upendo kila siku uwe mpya, kila siku, kila siku. Na ndio maana tumewekewa sehemu ya toba na rehema, ili kila tunapojiona wachafu, maana yake turudi mbele za Mungu. Toba na rehema inatualika tena kwa Mungu. Kwa hiyo tunarudi kupokea upendo upya, tunakuwa wapya upya. Sasa siku ile inaitwa siku ya upendo duniani, kuazimisha upendo duniani. Mungu wetu hakutuagiza hivyo. Mungu yeye anataka aazimishwe kila siku, maana anaishi katikati ya sifa. Kwa maana hiyo Mungu hawezi kunyimwa sifa akaazimishwa kwa siku moja tu, isipokuwa Mungu kila siku tunapaswa tumwazimishe, na sio kumwazimisha kiholela na kichafu namna hii kama sikukuu ile inavyoazimishwa. Mwingine atachukua mke wa mtu, mwingine atachukua mume wa mtu, mauaji yatatokea baina ya watu walio kwenye mahusiano, majeraha, wengi wanajeruhiwa wakati ule. Sivyo Mungu anavyotaka. Mungu sio wa uharibifu namna hiyo. Mungu sio wa kukosa utulivu namna hiyo. Mungu sio wa machafuko kiasi hicho. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa Yesu Kristo ni Mungu mtakatifu, Mandora Bakosa, ni Mungu ambaye anaweza kusimamia kweli yake siku zote. Kwa maana hiyo usipumbazwe hapo, maana unafuata namna ya ulimwengu. Ulishatolewa kwenye maagano, bado unang'ang'ana kujitoa kwenye maagano, na mengine unaona hayaishi, kumbe kila ikifika tarehe hii we unarudi kurenew lile agano la uharibifu.
Kwa maana hiyo ni kwamba tuzidi kujing'oa kwenye hayo maagano ili mwisho wa siku tudumu kwenye utakatifu. So Yesu alisema tunamo dhiki duniani tujipe moyo. Kwa maana hiyo, kadri tunavyojua dhiki ipo, tuzidi kupambana dhiki hiyo ituachie, ili tuzidi kusogelea uso wa Kristo. Na tunapompinga shetani ndivyo anavyotukimbia. Kwa maana hiyo, kadri unavyoona dhiki yangu iko hapa, usikate tamaa, zidi kuomba ili ya kwamba Mungu akukumbuke. Sasa haujajua dhiki ilipo, ama umeshajua, umefikia kukata tamaa. Na dhiki inayotesa dunia nzima, uzinzi wa sherati, mpaka mtu ashindwe kumfuata Mungu wa kweli, uzinzi wa sherati, uchawi huo. Ukishafika mahali ambapo kuna uzinzi, lazima kuna uchawi na mauti inakuja nyuma, maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama za Mungu ni uzima wa milele. Kwa maana hiyo, unapoona sasa uzinzi unaenezwa namna hiyo dunia nzima kwa wepesi, mpaka watakatifu wanapokea na kanisani wabandike mabango ya Valentine Day na vitu vinavyoashiria hivyo vitu siku ile, maana yake ni kwamba uchawi unazidi kuongezeka duniani na mauaji yatazidi kuongezeka, watu watazidi kufa imani, wengine watamwacha Mungu, wataanza kuabudu vitu visivyofaa, na wakati mwingine sasa utashangaa mauaji ya waziwazi yanatokea. Badala ya kanisa kuunganisha wanandoa, linaweza kuvunja ndoa, na unakuta sio mapenzi ya Mungu hata kidogo, bali ni mapenzi ya kuzimu. Kwa sababu Mungu ndiye aliumba kila kitu, anaweza kuamua lolote saa yoyote, lakini sio kiholela. Ana mipango, ana utaratibu. Akisema hili haliwezekani, ataonyesha mpango, ataonyesha utaratibu. Na la Mungu lina utiisho wa kimbingu siku zote. Kwa maana hiyo, ukisoma hicho kitabu cha Zaburi ya 68 utajifunza Mungu anamtazama mwanamke kama jeshi, anawatazama wanawake kama jeshi kwa ajili ya kuipeleka sauti ya Mungu, kulipeleka neno la Mungu. Na ndiyo maana kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume 2 pale nadhani maandiko yanasema mabinti watatabiri, vijana wataona maono, wazee wataota ndoto. Lakini sasa unajifunza kitu gani? Mabinti watatabiri, ukilinganisha na Zaburi hii ya 68:11, maana yake ni kwamba Mungu anasema neno, wanawake wanaitwa jeshi kupeleka habari. Kwa maana hiyo Mungu hajipingi. Na ndio maana leo tunaona changamoto nyingi kwenye akili za watu kwamba kanisa ambalo linaongozwa na mwanamke kidogo linakuwa na changamoto. Si kwa sababu tu hivyo, ni kwa sababu maandiko yalimtaja mwanamke kama nabii siku zote. Hata ukikuta ameinuliwa mahali ni mchungaji, lakini kumbuka kwamba atakuwa na hali ya unabii, kulisema neno la Mungu. Ikiwa ni swala la uchungaji, Mungu atawaleta wachungaji, watasimama pale, lakini yeye atasimama kama msemaji tu wa neno la Mungu. Huko tusiingie sana, lakini tunaongelea hapa. Kwa maana hiyo, kama Mungu anamuita jeshi mwanamke, ikiwa Mungu anaita wanawake jeshi, tena wanawake wanaopeleka habari zake, wanaopeleka neno lake, neno la uzima, wanaeneza Injili, Mungu anawaita jeshi, tena jeshi kubwa, na ni jeshi analoonyesha kulithamini. Maana yake ni kwamba Ibilisi akigeuza, Ibilisi akizipata hizo nafsi, anawageuza kuwa jeshi la kuzimu, tena jeshi kubwa la kuzimu. Na ndio maana unajifunza leo, Ibilisi amefanikiwa kupata jinsia ya kike kwenye eneo kubwa la umbea, na wakasema umbea ni suna, kwa sababu hata hivyo walitengenezwa Mungu ili awafurahie wao, wanalisema neno lake. Ndio maana alisema mabinti watatabiri, vijana watatoa maono. Maana yake ni kwamba akigeuzwa mwanamke atolewe kwenye jeshi la Mungu, kusema sauti ya Mungu, kusema neno la Mungu, kupeleka habari njema, maana yake ni kwamba atakuwa mmea, atakuwa sasa yeye tayari mfitini, mchonganishi, mchochezi, amegeuzwa kuwa jeshi la kuzimu. Na ndio maana tumejifunza kwamba kuna wakati pia wanawake Wanatumika kulingana na maumbile ya kwao, kulingana na sura na rangi za kwao, vile walivyotengenezwa na Mungu, wanatumika kuwa silaha za kufanya maangamizo mahali fulani. Kwa nini wanatumika kama silaha? Ni kwa sababu tayari walishaumbwa kwenye mfumo wa kijeshi siku zote, wanatumika kuwa silaha. Sasa leo akishindwa kupeleka habari njema, akatumika kwenye umbea, uchochezi, uchonganishi, wanarudi wao wenyewe kujiloga zaidi, wakisema umbea ni suna kwa mwanamke. Sasa angalia, Mungu alitengeneza wanawake kwa namna ya kupeleka habari njema, maana yake waliseme neno la Mungu. Maandiko yakasema nyakati za mwisho Mungu atamwaga roho yake juu ya watu wote, mabinti watatabiri. Maana yake ni kwamba adui anapoichukua hiyo nafasi, badala ya kusema neno la Mungu, kutabiri vitu vya Mungu, wanaanza kubashiri. Mfano wa watu waliokuwa wanabashiri. Kwa maana hiyo, mfano huo tutaona mfano kuanzia kile kitabu cha Matendo ya Mitume 13:6 mpaka 10. Ukisoma pale Matendo ya Mitume 13:6 mpaka 10, anasema walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akamuita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao katika kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka? Kwani nimekuleta hapa ni kwa sababu ninataka pia tukaione hii roho ya kichawi inavyofanya kazi ndani ya wanawake kwa spidi, haswa kwa kupitia utambuzi. Sio kwamba kwa wanaume haifanyi kazi, lakini kwa nini maandiko yakawafunua wanawake sana? Sawa. Kwa maana hiyo hapo utamuona kuna mchawi wa kiume, lakini pia utaenda kuona sasa wanavyofunuliwa hao wabashiri wa kike walivyo wengi, kwa sababu Mungu ametoa uwezo wa kuona kwa vijana, kutabiri kwa wanawake. Kwa maana hiyo, akikamatwa mchawi wa kiume huyo, maana yake amekuwa kipofu, ataonyeshwa vya kuzimu, atapotosha watu. Akikamatwa mchawi wa kike huyo, tayari amekuwa msemaji mwongo wa kuzimu. Kwa maana hiyo atapewa kupotosha watu. Sasa nilikuwa nataka tujifunze kwanza kwa huyu Paulo. Anasema adui wa haki yote. Kuna vitu amevitamka hapa. Hivi vitu ndivyo nilivyokuwa natamani tuvione alivyovitamka, alafu tutaenda kujifunza vingine. Ule mstari wa 9, lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho akisema, ewe mwenye kujaa hila. Hiyo ni roho ya kichawi. Mchawi yeyote lazima atakuwa amejawa na hila kila wakati. Ndio maana somo la nyuma kidogo kujifunza, tulijifunza juu ya injili ya hila. Injili ya hila inapokuja, usifikiri anayeleta hila ni mwingine isipokuwa shetani peke yake, anapotumia watakatifu ama anapotumia watu wake mwenyewe. Anachokitaka pale ni kupenyeza hila ndani ya kanisa, ili watu wafike mahali wamtafakari Mungu kwa njia ya hila, wamtafakari Kristo kwa njia ya hila. Lakini Paulo alisema vyovyote watakavyofanya, lakini Kristo atahubiriwa. Sasa ni juu yetu sisi leo ya kwamba Kristo anapohubiriwa ni kwa hila ama kwa amani, lakini tujichunge sana upande wa hila, ili ya kwamba tusipokee mapokeo ya hila yakazijaza imani zetu, tukakuwa kwenye misingi ya hila. Ndiyo maana mojawapo ya pointi pale Kwenye lile somo linalohusiana na injili ya hila, tulisema kuepuka mashindano. Injili zinazohubiriwa leo madhabahuni ni za mashindano kila siku, za vita kila siku. Kwa maana hiyo, badala Kristo ajulikane kwa amani na upendo alioleta, ukombozi alioleta kwetu, anajulikana kwa njia ya mashindano, na wakati yeye ni mpole kuliko. Na katikati ya upole wake ndipo alipopatia nguvu za kuvishinda vita vya adui. Na katikati ya huo upole akasema tusijipiganie, tumuite yeye atupiganie. Sawa. Ni kivipi alisema tusijipiganie? Alisema hivi, mtu akisema ya kwamba hana dhambi anajidanganya, wala hiyo kweli haimo ndani yake. Maana yake anaposema vile, anataka turudi kwenye neno alilokuja nalo duniani, ya kwamba tutubu, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa maana hiyo, anachotaka kwetu sana ni toba, kwa sababu yeye alishachukua jukumu la kutupigania. Kwa maana hiyo, hila inapoingizwa kwa namna yoyote, maana yake kuchafua kanisa. Paulo akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi. Na Ibilisi tunajua ndiye baba wa uongo. Maana yake kwenye uchawi kuna hivyo vitu tayari. Yaani ukikuta anayebashiri mchawi, mganga, kuhani wa kuzimu yeyote, anatembea na hila, anatembea na uovu wote, anatembea na uongo uliopitiliza. Alafu anasema adui wa haki yote. Palipo na hila, palipo na uovu, palipo na uongo, hakuna haki hata kidogo. Na ndio maana amesema haki yote. Maana yake hila ikiwepo, kukawepo na uovu wote, kukawepo na uongo, hila hata kidogo, hautapata haki hata kidogo. Ndio maana akasema wa haki yote. Huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyoka. Maana yake hivyo vyote vinne hivyo, kazi yake ni kuzipotosha njia za Bwana, kuharibia watu njia, kuvuruga njia za Bwana. Na ndio maana kuna mahali Paulo akasema juu ya watu wanaojua kunyenyekea, lakini ni ili wazipate nafsi za watu, wala si katika kweli ya Kristo. Tujihadhari nao. Wanajidai kupenda, lakini ni ili kuchukua nafsi za watu, na wakishazipata hawana haja nazo tena, kwa sababu wameshapata vile vitu vya thamani. Kwa maana hiyo akasema tujihadhari kwenye hayo, kwa sababu ndio ujanja wa adui huu. Sasa huko pia tusiwepo sana, lakini huu ujanja kwa nini tunauongelea? Ni kwa sababu dunia inautumia leo kushambulia kanisa, na ndio maana tunaongelea habari hii ya Valentine's Day, kwa sababu hili ni pepo linaabudiwa, huyu ni shetani anaabudiwa, anaadhimishwa na dunia inampokea. Tena dunia inamshindanisha na Mungu aliye hai, kwa kuwa Mungu ndio pendo. Kwa maana hiyo watu wanachukua hii nafasi kuazimisha upendo huu, lakini upendo huu wanaoazimisha siku hii unauona upo kinyume kabisa na mapenzi ya Mungu aliye hai. Ndiyo siku ya machafuko kuliko machafuko mengine duniani. Ndiyo siku mama wa makahaba anaenezwa dunia nzima. Ndiyo siku uchafu unaotokana na uzinzi na uchawi unafanyika dunia nzima. Kwa maana hiyo, mshahara utakaozaliwa pale ni mauti, wala sio karama za Mungu. Na kama ni mauti na sio karama za Mungu, maana yake Mungu hakuagiza hili, isipokuwa dunia inaadhimisha mapenzi ya adui, wala sio ya Mungu. Msifuatishe namna ya ulimwengu huu, bali mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu, mpate kuyajua nini mapenzi ya Mungu aliye hai. Sasa mfano wa pili sasa ambao tunaweza kuliona pale juu ya hii roho inayokuja kuamshwa upya kuingia kwenye familia zetu kupitia mwanamke. Siku hii tunaweza kuona ni njema sana, lakini kuna roho inaamshwa upya kwenye familia zetu kwa kupitia hii siku, kupitia mwanamke.
Wakati tunasherekea tukijua ni sikukuu ya wapendanao, kuna roho inaamshwa upya iliyokuwa mwingine ameshaenda kwenye maombi, amejinasua kwenye hiyo mitego, ameshaenda kwenye maombi, amefanyiwa ukombozi, amekuwa kiumbe kipya. Lakini sikukuu hii inapokuja kuadhimishwa, watu wanarenew ile mikataba waliokuwa wameichanachana, wameifutilia mbali, wanarudi tena kwenye lile agano la mama makahaba. Kuna roho inaingia ndani yao upya ya ushirikina, uchafu wa kila namna. Na ndio maana leo ukipita kwenye